Oktoba 18 mwaka 2018. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale unapotazama kipindi hiki. Nakaribisha sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya na kama ilivyo kawaida kila asubuhi tunazifahamu habari ambazo ziko kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana sana. Kabla ya kuanza na uchambuzi wa siku hii ya leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno zanatepe. Maana neno zanatepe ni seti za programu ambazo hutoa data na maelekezo ya namna ya kufanya katika kompyuta. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo ambao limesheheni habari mbalimbali, na kwenye ukurasa wa kwanza tunaona habari kama ukaguzi wa kushtukiza wa vyeti feki unakuja. Haya yamesemwa na Katibu Mkuu wa Utumishi Laurean Ndumbaro. Hiyo ni habari kutoka huko jijini Dodoma. Lakini habari nyingine ni radi ya ua watoto 6 Geita na kujeruhi wengine 25, ni kutokana na mvua zinazoendelea mkoani humo. Unaweza ukaisoma habari hii kwa undani kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia bodi ya mikopo yatangaza majina zaidi ya wanafunzi 25,000 ambao watapata mikopo ikiwa ni awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo hiyo ya elimu ya juu. Ni nyingine hiyo kutoka HabariLeo. Lakini Waziri Lugola atoa onyo kwa wanaoanzisha mijadala kwenye mitandao kuhusiana na bilionea Mo Dewji aliyepotea siku za hivi karibuni. Na vijana 17 waokotwa na wakutwa na DC wa Ilala Sofia Mjema wakiwa wanaishi chumba kimoja, ni huko Jangwani jijini Dar es Salaam. Habari hizi zote ambazo tumezisoma unaweza ukazipata kwenye gazeti la HabariLeo siku hii ya leo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, kocha Amunike, kocha wa Taifa Stars asema Stars itatisha. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia Aussems apata dawa ya washambuliaji, ni kocha wa Simba huyo. Unaweza ukasoma dawa hiyo aliyoipata kwa washambuliaji. Lakini pia KMKM na JKU zafungua pazia la ligi kuu Zanzibar, ni nyingine hiyo ambayo imepamba ukurasa huu wa nyuma. Na ya burudani ni Lady Jaydee aahidi makubwa Vocal Night. Pia ni habari ambayo utaisoma ukipata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News kuna habari pia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni serikali kuendesha zoezi la papo kwa papo kuhakiki wafanyakazi wake. Ni habari ambayo pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Ni habari kutoka huko jijini Dodoma. Lakini pia aliyekuwa rais wa kampuni ya madini ya Acacia afikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka 33. Ni nyingine hiyo. Zaidi ya wanafunzi 25,000 kupata mikopo ya thamani ya shilingi bilioni 33 katika awamu ya kwanza ya utoaji mikopo wa vyuo vya elimu ya juu. Pia ni habari nyingine hiyo ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la HabariLeo. Na wanafunzi watatu waliopotea wakutwa wamekufa ndani ya gari iliyokuwa imeegeshwa kwenye gereji moja jijini Dar es Salaam. Pia undani wa habari hii unapatikana kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye habari za michezo na burudani, ikiwa ni ukurasa wa nyuma huu, Amunike awaasa wachezaji wasibweteke baada ya ushindi, kwani kazi bado ipo kwenye mechi mbili zilizobakia, lakini awapongeza kwa ushindi huo. Hiyo ni habari kwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Mnadhimu mkuu wa majeshi Tanzania ataka mashindano ya golf ya mkuu wa majeshi yaboreshwe na kuwa ya Afrika Mashariki. Ni habari nyingine pia hiyo itoka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Mtanzania Victor Joseph awania tena kushinda mashindano golf ya Kenya Open baada ya ushindi wa mwaka jana. Pia ni habari nyingine hiyo ya michezo ya golf inayomhusisha Mtanzania Victor Joseph. Lakini pia DAR yazindua ligi ya cricket ya Caravans yatakuwa ya raundi 20 badala ya 50. Pia ni habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, basi tutasoma habari mbalimbali ambazo nimesoma hapa, vichwa vyake vya habari, lakini pia na nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani.
Vinginevyo endelea kupita na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia subscribe ili upate notification ya video yoyote mpya tunayoiweka kwenye channel yetu hiyo. Endelea pia kututembelea kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.